Mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogolo ameziagiza mamlaka zinazohusika na maji taka ikiwemo DAWASA kuendesha msako dhidi ya watu wanaojiunganishia mfumo wa maji ya mvua na kuunganisha maji taka ya vyooni kuelekea baharini kupitia fukwe.
Bwana Mpogolo ametoa agizo hilo wakati akishiriki zoezi la usafi katika ufukwe wa Ocean Road, zoezi lililoandaliwa na klabu ya Lions, ambapo alishuhudia taka nyingi hatarishi zinazotupwa ambazo zinaweza kuhatarisha viumbe wa baharini na wanadamu, lakini pia uchafuzi mkubwa wa mazingira.
Baadhi ya watu ambao sio waaminifu wameenda kwenye mifumo hii ya maji, wameingiza mifumo ya maji machafu. Sasa tumekubaliana kwamba sasa tuko kwenye mpango wa kuwasaka. Endapo tutambaini, lazima hatua kali ziendelee kuchukuliwa. Nimeomba mamlaka zote zinazohusika, kwa maana jiji, DAWASA, kuangalia kukaa kwa pamoja kupitia upya hii mifumo ili kuona jambo hili lisiendelee kutokea. Kama mnaona saizi kuna harufu. Harufu hiyo inatokana na watu wasio waaminifu ambao sio wakati mwingine unaweza kusema sio wanadamu. Wamepenyeza hiyo mifumo ya maji machafu kwenda kwenye maji ya mvua. Sasa hii kitu kwenye huu ufukwe unafanya huu ufukwe uwe na harufu. Unafanya huu ufukwe usipende sana kupendwa na watu.
Akizungumzia zoezi la usafi, amesema baadhi ya wananchi wameendelea kukiuka sheria za mazingira kwa kutupa takataka hatarishi ovyo na kusababisha taka hizo kuzagaa, ambapo zinaweza kusababisha athari kubwa kwa wanadamu zikiwemo maradhi na viumbe vingine vya baharini.
Athari yake ni kwamba viumbe hai ambavyo viko baharini vinaenda kufa kwa sababu vitaenda kula vitu vya plastiki. Lakini pia kuna vitu kama sindano. Lakini athari nyingine kwetu sisi kama binadamu, ukiangalia leo hii ni weekend, Jumapili, watoto wamekuja kuburudika na familia. Vifaa hivi vinatoka huko vikija baharini vinarudi tena, kwa sababu bahari haiwezi kukaa na uchafu. Uchafu unarudishwa kwetu. Lakini madhara yake ni kwamba utakapokuwa unapita kwenye mchanga, unaamini unapita kwenye mchanga ambao uko salama. Kumbe mchanga ule unaopita kuna sindano. Sindano hii huwezi kujua huyo mtu aliyejichoma ana nini. Unaweza ukajikuta pia ana ugonjwa wa kuambukiza.
Izoa leo ingeenda baharini na ingeua masamaki zetu, dagaa zetu, na wote tunajua kwamba hapo feri hapo ni karibu sana, na wavuvi wetu pia wanategemea hizo dagaa na zinakuja mjini kula.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.